Hii ni hadithi ya Mfalme Chura. Hadithi hadithi. Hapo zamani za kale paliishi mfalme na bintiye mrembo. Bintiye alikuwa wa kupendeza sana hadi mfalme alimpa chochote alichohitaji. Siku moja binti mfalme alimwendea babaye akamwambia kuwa ameboeka kuchezea mpira wake wa zamani. Wakati huo mfalme alifungua kabati ya dhahabu iliyokuwa chumbani mwake, akatoa mpira wa dhahabu unaong'aa na wa kupendeza sana akampa bintiye. Binti mfalme alikuwa mwenye furaha sana, akachukua mpira kucheza nao bustanini. Mpira ulipobingiria aliukimbilia na kuushika. Ghafla akaja chura wa kutisha.
Ah, nilikuona kutoka kichakani nikashtushwa na urembo wako. Unaweza nikubalia niwe rafiki yako, nicheze nawe?
Ah, ungefikiriaje jambo kama hilo? Siwezi kucheza na chura mchafu kama wewe. Mimi ni msichana mzuri zaidi ulimwenguni.
Naweza kusaidia, naweza kuruka, naweza hata kuogelea na kushika mpira wako. Mimi ni bora zaidi kucheza nawe.
La, bora nicheze peke yangu.
Akiwa amechukizwa, bintiye mfalme alirudi kwenye kasri ili kumwepuka chura. Siku iliyofuata alikuja kucheza mpira. Alichagua mahali pazuri chini ya mti wenye majani na matawi membamba. Alianza kucheza na mpira, aliurusha juu na kuudaka tena. Alivyokuwa akifanya hivyo, ule mpira uling'ara kiasi cha kuwa macho yake hayakuwa yakiona vizuri. Badala ya kurudi mikononi mwa bintiye mfalme, mpira ule wa dhahabu ulidunda na kuanguka chini, kisha ndani ya kisima chenye kina kirefu sana. Bintiye mfalme alianza kulia kwa uchungu sana. Mara tu akasikia sauti.
Unalizwa na nini binti ya mfalme? Machozi yako ni yenye hisia.
Binti mfalme aliangalia kuona hiyo sauti ilitoka wapi.
Oh, kumbe ni wewe chura mchafu. Mpira wangu umetumbukia kisimani, ndio maana nalia.
Nitakusaidia, ila nitahitaji uwe rafiki na mwandani wangu. Ucheze nami, unikubalie niketi nawe mezani, nile nawe kwenye sahani moja, kisha tulale kitanda kimoja. Ukiahidi vitu hivi, nitaingia kisimani nikutolee mpira wako wa dhahabu.
Binti mfalme alishangazwa sana na orodha ndefu ya mahitaji ya chura, ila hakuwa na budi kuweka ahadi. Chura alijitosa kisimani asionekane tena. Baada ya muda mchache alitokeza na mpira ule wenye dhahabu. Binti mfalme alijawa na furaha sana, akauchukua mpira na kutoroka nao. Chura alijaribu kumfuata akimwomba amsubiri, pasipo mafanikio. Siku iliyofuata bintiye mfalme alikuwa kwenye meza na babaye wakila. Ghafla mlango ukagongwa.
Ah, binti mfalme, niruhusu niingie.
Binti ya mfalme akainuka kwenda mlangoni kuona kulikuwa na nani, lakini alipofungua mlango kulikuwa na yule chura. Akafunga mlango upesi, akarudi kitini pake akiwa na wasiwasi mwingi. Mfalme aligundua jinsi moyo wake ulivyokuwa ukidunda na nguvu.
Mwanangu, waogopa nini?
Baba, kuna chura wa kutisha.
Ah, na huyo chura anataka nini?
Oh baba, jana nilipokuwa nimeketi kisimani nikicheza na mpira wangu wa dhahabu, ulidondoka ukaingia kisimani. Alafu chura akaja kunitolea na sharti moja tu, kwamba nikubali kuwa mwandani wake. Sikuwa na budi ila kumwahidi.
Siku zote unapotoa ahadi, lazima utekeleze. Mfungulie mlango aingie.
Binti mfalme aliinuka akaenda kufungua mlango. Chura akaingia akamfuata hadi kwenye kiti chake. Na hivyo ndivyo chura walipatikana kwenye makazi ya wafalme. Huu ndio mwisho wa hadithi yangu.